Tunaendelea kutaja yale yaliyosemwa na madhhabu ya Hanabila peke yake na haijasemwa na madhhabu zingine. Al-amru as-sabi'u ba'da al-mi'a, jambo la 107. Indana tajibu zakatu fil asal, kwetu sisi inawajibika zaka katika asali. Kwetu sisi Hanabila inawajibika zaka katika asali idha balagha nisaban, ile asali itakapofikia nisab, wa huwa 16 ritlan iraqiya, na nisabu yake ni ratili 16 za Kiiraki, ambayo ni takriban lita 62, takriban lita 62 kwa vipimo tunavyotumia leo. Wayajibu fiha al-ushur, ikifikia kiwango hicho asali, basi inawajibika kutolea zaka, na zaka yake ni al-ushur, 1 ya 10 au 10%. Sawaun akhadhahu min mawatin au min milkihi, sawasawa atakuwa ameirina hiyo asali katika ardhi isiyokuwa na mmiliki, ardhi isiyokuwa na mmiliki inaitwa mawati, au ameirina katika miliki yake yeye au katika miliki ya mtu mwingine sio kwa yeye. Wadaliluna hadithu Amr ibn Shuaib an abihi an jaddihi, na dalili yetu ni hadithi ya Amr ibn Shuaib kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kana yu'khadhu fi zamanihi min kirabil asal, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa inachukuliwa katika zama zake katika tuseme vibuyu 10 vya asali, min kulli ashri qirabin qirb, kwenye kila vibuyu 10 alikuwa anachukua kibuyu kimoja, min ausatiha, cha kati kwa kati katika hivyo vibuyu. Rawahu Abu Ubaid wal Athram wa Ibn Majah wa sahahahu Sheikh al-Albani. Hadithi ameipokea Abu Ubaid na al-Athram na Ibn Majah na amesahihisha Sheikh al-Albani. Qala al-Athram, amesema al-Athram, suila Abu Abdillah, aliulizwa Abu Abdillah, ikiwa na maana al-Imam Ahmad, anta tadhhabu ila anna fil asali zaka, hivi je wewe unaona kwamba katika asali kuna zaka? Qala na'am. Imamu Ahmad akasema ndiyo, adhhabu ila anna fil asali az-zaka al-ushr, mimi naona kwamba katika asali kuna zaka na zaka yake ni al-ushr, 1 ya 10 au 10%. Kad akhadha Umar minhum zaka, hakika alichukua Umar kwa wao kwenye asali zaka. Qultu, nikasema mimi, anasema al-Athram, nikasema mimi, dhalika ala annahum tatawwa'u bih, hayo ni kwamba wao walijitolea tu. Qala la, Imamu Ahmad akasema hapana, bal akhadha minhum, bali Umar alichukua kwao. Kwa katika madhhabu ya Hanabila inawajibika zaka katika asali ikifikia lita 62 takriban na kuendelea, au 61 na kitu. Tayib, hadha khilafan lilimam Abi Hanifa alladhi qala in kana fi ardi al-ushr fafihi zaka wa illa fala zakata fihi. Hili ni tofauti na Imamu Abu Hanifa ambaye amesema in kana fi ardhi al-ushr, ikiwa asali ameirina katika ardhi ya al-ushr, fafihi zaka, basi ndani yake kutakuwa kunawajibika zaka, wa illa fala zakata fihi, na kama imeriniwa katika ardhi isiyokuwa ya al-ushr basi hakuna zaka ndani yake. Wa khilafan lilimam Malik wa Shafi'i alladhaini qala, na hili ni tofauti na Imam Malik na Imam Shafi ambao wamesema la zakata fihi, hakuna zaka kwenye asali, lannahu ma'i'un kharaja min hayawani, kwa sababu ni kichuruzika kilichotoka kwa mnyama, ashbaha laban, inakuwa inafanana na maziwa, kama ilivyokuwa maziwa hakuna zaka, maziwa ya wanyama kama ilivyokuwa maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, maziwa ya ngamia, hakuna zaka. So ni kichuruzika tu ambacho kinatoka kwa mnyama, hakuna zaka.
Basi kama ilivyokuwa kwenye maziwa hakuna zaka, kadhalika kwenye asali hakuna zaka. Lakini madhhabu ya Hanabila, na kwa hii hadithi ambayo kwa kweli ni kawi, basi inawajibika zaka kwenye asali. Shukran lakum.